Tunazungumza na Siti Amina kutoka kundi la City the Band. Umeshamuona na kumsikia wewe unaitazama YouTube, lakini kwa wewe unaisikiliza tayari ameshatinga hapa ndani ya mjengo, amepiga hiyo anaita kimono rangi ya blue hivi kuwakilisha bahari kabisa ya Zanzibar. Kilemba chake ni gold. Hiyo ni gold sio eh?
Naam.
Mtu ambaye ana upofu wa rangi anaweza akahisi njano ya Yanga, kumbe sivyo. Ni gold, rangi fulani ya pesa, lakini makeup yako imekaa vizuri sana. Karibu Crown, najua ni mara yako ya kwanza sivyo kuja studio.
Kweli. Yeah, kweli.
Ya, lakini ulifanya interview na Salim Zanzibar, lakini leo ni mara yako ya kwanza kuja studio.
Yeah. Kwa mara ya kwanza.
Karibu sana, tumefurahi.
Nimefurahi na mimi pia. Crown kweli. Crown kweli. Kwa hiyo, yeah, najisikia faraja sana. Yeah.
Bara umeionaje? Kila ukija bara unajisikiaje?
Vizuri tu, ni home pia ni nyumbani. Kwa hiyo, najisikia of course, kila sehemu mbali. Unajua da, Mafoleni ni mengi. Yeah, lakini nyumbani.
Tutakupa kitanda ulale hapa Crown, uepuke na mambo ya foleni, sio?
Kweli.
Afu kila unachotaka sisi tunakufanyia delivery. Nyumbani si ndo hapa.
Haya.
Upo Dar es Salaam mjini mpaka lini Siti?
Jumapili.
Mpaka Jumapili. Kesho ratiba yako jioni ikoje?
Kesho, meneja swala hilo ungemuuliza meneja.
Meneja si umekuja naye hapa? Mimi nataka kuuliza hewani ili ukinidanganya kesho nataka kukualika mahali. Meneja yuko wapi?
Meneja yuko wapi jamani?
Mshtue basi meneja hapo nje. Mshtue akate simu, si amekuja kwenye interview, amekuja kuongea na simu.
Meneja yake simu all the time, inabidi simu.
Bofya hapo. Bofya hicho kitufe hapo. Kile cha mwisho. Ehe. Alafu mwambie meneja aje, tuna jambo naye. Sisi tunatamani kesho tukualike, tuna mgeni tunamkaribisha kesho hapa. Sasa ulivyokuja na gita nikasema jamani, Siti si aje kesho atuimbie kidogo.
Kweli. Wewe.
Ni mara yako ya kwanza kuja Crown, huwezi tu kuja tu hapa.
Kweli.
Tunajua leo utatuimbia, lakini tungependa kesho upambe shughuli yetu, sivyo?
Eti shughuli gani hiyo kesho mnihadithi?
Hiyo shughuli ni surprise, lakini sisi tungependa uje na uvae sio hivyo ulivyovaa, lakini viendane
Utaijua hiyo kesho.
Lakini.
na hivyo. Kwa sababu ni jambo zito. Kwa hiyo natamani sana show hapa haiendelei mpaka meneja aniambie kesho unakuja au kuja.
Mpaka meneja.
Meneja anakuja, huenda anapata simu ya kazi.
Okay. Yeah, muhimu sana.
Huenda amepata simu ya kazi, lakini I hope kesho utapata time ya kutujoin. Soko la muziki Zanzibar likoje? Hasa huwa aina yako unaofanya.
Wa aina yangu.
Hivi unaitwaje, ndo muziki wa pwani?
Unajua ngoja niweke meneja kaja au kwanza nijibu swali.
Hapana, namwashia jambo la meneja la muhimu sana. Meneja, karibu sana.
Asante.
Asalamu alaikum. Ndo umetuletea ubuyu.
Alaikum salam. Za kawaida. Unajua niko na msanii kutoka Zanzibar, kwa hiyo kawaida.
Ubuyu umetuletea kutoka Zanzibar. Maana unapotoka Zanzibar cha kwanza
Mimi ndo nimetoka Zanzibar. Unajua sijamtetea.
Siti umeanza kumtetea meneja.
Ndio maana nimesema niko na msanii katoka Zanzibar, kwa hiyo tarajia.
Wewe kwako ni hapa mjini.
Yeah, of course. Yeah.
Lakini wewe amekuletea ubuyu.
Na nyie pia. Yeah. Yeah.
Sawa. Nilikuwa nauliza ratiba ya Siti kesho jioni ikoje?
Kuanzia saa 4:30 anakuwa iko free.
Saa 4:30 usiku.
Yes.
He?
Du.
Sisi tuna shughuli hapa saa 1 mpaka saa 3.
Kwa kuanzia asubuhi mpaka saa 4:30 yuko bize.
Yani kuna muda ambao katikati anakuwa free, afu anakuja anakuwa busy, anakuwa free, anakuwa busy, lakini kuanzia saa 4:30 hapo anakuwa free kabisa.
Anakuwa free kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo kesho mida kama hii hawezi kuwa free, hawezi kupata.
Mida kama hii mfano labda kama unahitaji saa 1 mpaka saa 3 anaweza kuwa free kwa sababu kuanzia saa 3 ndo tunaanza ubize mpaka saa 4:30.
Basi mimi nitamruhusu aondoke saa 2:30 ili apate muda wa kujiandaa. Ametuambia da foleni. Unamruhusu kesho aje atujoin hapa, tuna shughuli letu, tuna shughuli yetu.
Hilo limeisha. Sasa hapa nyumbani, hapa nyumbani.
Meneja, msipokuja mimi kesho na post hiki kipande nasema tumedanganywa popote Siti alipo.
Hilo hadi na shaka.
Sawa sawa. Basi asante sana, sisi tulitaka tu baraka zako kwa hilo, na wewe ni mtu wa maana kabisa.
Yeah. Mmezipata. Mmezipata.
Hauna kichacha paka kama Mwijaku, tumeshukuru sana. Kwa hiyo Siti kesho utakuwepo, sio?
Inshallah.
Sawa. Soko la muziki Zanzibar likoje?
Soko la muziki Zanzibar. Kwanza naomba niweke wazi kitu kimoja. Kuna Siti and the Band and Siti Amina. Kuna muda nakuwa na Siti and the Band, lakini sasa hivi nimesema pia naweza kufanya project zangu kama solo artist.
Kama Siti Amina.
Wow. Mm.
Kwa hiyo Siti and the Band ina package fulani ya more international level ambayo ya kitamaduni, tunasifika sana kwa kufanya tour around the world.
Mm. Mm. Mm.
Tumebeba hiyo roots kabisa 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 ya Zanzibar.
Mm-hmm.
Siti Amina amekuja na project as a solo artist, ambayo project hiyo itafanya mziki fulani hivi wa unaweza ukamwona kama amekuja kama kwenye Bongo Flava fulani, kama anakuja anatoka kwenye Bongo Flava fulani hivi kama umeona.
Mm. Aha. We.
Kwa hiyo atafanya, lakini hiyo ni mission, nimekuja na mission fulani ya utofauti ya upekee ambayo baadaye watu watakuja kunielewa.
Mm-hmm.
So kwa Zanzibar industry ya muziki kama wa Siti and the Band tuko vizuri sana kwa sababu Zanzibar ni sehemu ya dunia, inaangaliwa na dunia, watalii ni wengi, unaona.
Mm.
Kwa hiyo tunafanya vizuri sana nje internationally, ambayo kwenye matamasha, corporate gigs tuko vizuri
Mm.
Kwa nini umeamua kuja kibongo flavor, bongo flavor?
fulani hivi ya swala zuri sana. Tunahitaji kuja kuleta mabadiliko kwenye music industry ya Tanzania. Na sometime kwenye business sometimes it's a tricky kufanya vitu tofauti, ukasema ngoja nifanye hivi nifanye, alafu baadaye unajua ukishaaminisha watu unaweza kuwapeleka vile vyovyote ambavyo wewe unataka.
Mm. Mm.
Lakini pia mimi ni mwanaharakati, lakini pia mimi ni mwalimu. Kwa hiyo kuibadilisha industry inataka sometimes utumie technique tofauti tofauti, lakini napenda sana kuwa inspire wasichana.
Mm.
Umeona, eh? Kwa hiyo nataka kuwaaminisha tu kwamba unaweza kufanya mziki huu na usivae uchi.
Mm, kabisa.
Unaweza kufanya mziki huu na ukapata elimu zaidi, kwa sababu tunabidi tujielimishe zaidi kwa tunataka kesho tupokee magrami, basi tuaminishe, tupige maala. Mwanamke pia unaweza kupiga ala alafu ukajiajiri. Sio kila mtu ameumbwa kwa superstar jamani.
Mm.
Lakini mimi sijafikia level kama level za wengine, lakini napeperusha bendera ya nchi yangu vibaya kuliko wengine.
Mm. Mm.
Nishatembea sana, naweza nikajitapa kuliko wengine, lakini pia nina mafanikio personally kupitia mziki kuliko hata wengine ambao wanajulikana zaidi.
Mm-hmm. Mm-hmm. Siti, naomba nichukue component moja katika vitu vingi ambavyo umevisema. Wewe ni mwanaharakati na unapenda sana kuwahamasisha watoto wa kike. Leo ni siku ya kupinga ukeketaji kwa wasichana na wanawake. Una ujumbe gani?
Ujumbe wangu ni kwa jamii kwamba nimefika kwenye point tubadilike.
Mm.
Of course hii hali imeshapungua kwa hali kubwa sana kuliko miaka 5, 6, 7, 8, 9 nyuma.
Mm, mm.
Tunabidi tukemee. Na kukemea, mimi kila siku nasema ni sisi wenyewe wasichana kusimama, ni sisi wenyewe wanawake kusimama na kuikemea hii hali kwa nguvu yote na kusema we have to speak out. Chochote kile kwa wewe mwanamke tunahitaji tuseme, tusiogope kusema, na tuseme ndo basi, tuseme hapana.
Mm. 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 Mm-hmm. Tulikuwa tunazungumza na mwanaharakati mmoja wa haki za binadamu hapa, za wanawake anaitwa Anna Grace, akatuambia kwamba hivi vitendo vimepungua lakini bado vinafanyika kwa siri kwenye maeneo mbalimbali nchini Zanzibar.
Kweli ya kwa siri.
Hali iko hivyo pia?
No. Kwa Zanzibar siwezi kulisemea sana, sina takwimu, lakini kwenye ukeketaji Zanzibar sio tamaduni ya kwetu.
Mm.
Kwa hiyo hiyo hali haipo, au kama ipo kwenye nafasi ndogo sana, kwa sababu sasa hivi Zanzibar imechanganyika sana, watu tofauti.
Mm-hmm. Mm.
Kwa hiyo pengine vipo vitendo hivyo, but lakini si kwa hali hiyo ya ukubwa.
Natamani kusikia leo tupe hiyo flavor mpya ya kama inakuja kwenye Bongo Flava, kama inakataa, kama mahadhi ya pwani, kama inakataa. Sijajua kama unago imeniumbua hiyo leo kwa Juma kwa Jumaa.
Kama unakuja.
Kwa hiyo tutawapa kwa audio kwanza au kwa
Hapana, tunataka kukusikia wewe, au audio tutaipata hata YouTube City. Leo umekuja hapa bwana, lazima tu enjoy sauti yako, sio?
Okay. Nasikia mko live eh?
Tuko live YouTube, kwa hiyo waambie wote wanaokufahamu wakutazame.
Yala. Kwa hiyo kwenye kutazama kwanza wajue tu, wasije kaona gitaa hili sio gitaa jamani.
Mm. Mm.
Inaitwa udi. Huu ni babu wa magitaa.
Ah.
Anaitwa ud, ni chombo fulani cha asili kwa Zanzibar.
Nimependa art yake ilivyokaa sana.
Eti Vitu vyenu sasa si vya kimwanamuziki.
Usijali, ni viti vya studio, kwa hiyo tuvumilie Siti.
Vya studio. Kwa hiyo naomba nisimame, sijui inawezekana.
Hakuna shida, inawezekana. Hata ukitaka kukaa juu ya meza tutaongea na Ali.
Hakuna shida.
Vinateleza.
Pole.
Wimbo wangu mpya jamani, wapendwa wasikilizaji, wapendwa watazamaji. Unaitwa Ndo Basi. Nimeurelease hivi karibuni. Ukienda kwenye YouTube utauona, just unaandika Siti Amina.
Sawa sawa.
Unanisikia? Hizo message usitume unazisumbua. Pole mwenzangu, mzigo nilishautua. Rudi shuleni, mapenzi haujayajua. Zero sufuri vya kuchuna ulivikwangua. Nenda kajinoe, ishamwagika usizoe. Na moyo minitoe, kabisa niondoe. Naomba si tena, tungeni shalitema. Pumzika hema, mchezo umeudema. No basi, no basi, no basi, no basi. Shakufa penzi, wewe na mimi likuwa enzi, simudhani. Ndo basi, koma sinigasi.
We?
We
Sikutaka hasi haigusi hasi. Ndo basi, koma sinigasi. Sikutaki hata utoke kamasi. Ndo basi tena, tungeni shalitema. Pumzika hema, mchezo umeudema. Ndo basi, ndo basi,
We?
sikutaki, sinigasi,
no tena, no,
We?
ndo basi,
no basi, no.
sikutaki.
Kuna waimbaji mnane.
Siti we.
Ilo tonge umelitema la nani? Mbona unatutisha?
Sara alikuwa subiri, Sara alikuwa anaimba kwa hisia.
Yaani
Nikawaza mdogo wangu katoka kuachwa hivi kati.
bana yeye kuachwa mimi jana nimekuambiaje lakini ndugu yangu?
Kumbe mambo mapya, mambo ya mwezi wa pili.
Mambo ya Februari.
Siti.
Sasa mimi nashangaa Siti kimemkuta nini mwezi wa mahaba huu?
Mwezi wa mahaba unatuambia ndo basi.
Alafu mwezi wa mahaba mimi lazima ndo basi. Sasa kwa kuwa mwezi wa mahaba jamani, na yamesha kuchosha, kwani usitumie hiyo opportunity ya wewe kusema basi?
Kwa wewe amekuchosha?
Kama sio mimi. Kuna mwezi wa mahaba watu wametendwa, wameshaumizwa.
Kweli.
Sasa na wao tuwape moyo au vipi? Waseme yani iwe it's an opportunity.
Kweli. Uanze kujipenda wenyewe.
Yes, it's an opportunity kusema na wewe basi na ukaanza upya. Wapo wengine ambao wanakusubiria.
Kabisa.
Wanakudekerea huko nje.
Aisha Mwanyilo anasema wimbo wa Ndio Basi ni mzuri sana, DJ tuchezee huo. Tukimaliza kipindi chiki tunaomba uupige. Robert Rogers anasema wow, Siti Amina, mziki unaujua vema, mziki mzuri sana, ndo basi nasi hatuna wasi na kujinafasi bila wasiwasi. I say, bwana Robert ametisha sana. Ametupa vina na mizani mpaka nimeshtuka, au alikuwa pamoja na Siti. Kwa hiyo Siti tutegemee nyimbo zaidi za staili hii, sio?
Zaidi yani sitabiriki. Sitabiriki, lakini mwisho wa siku watakuja kuelewa why nilikuwa nafanya. Kwa hiyo ya sitabiriki.
I say, mimi sasa saizi itabidi ni subscribe kabisa.
Yeah.
Maana kama hiyo nimepata hata tenda ya kuwa back vocal hapa.
Ushapata. Sema mimi binafsi simshauri akupitishe Ukweli.
Siti utakata.
Kwa nini? Kwa nini simpitishe?
Usimtie moyo.
Kwa nini?
Atakuharibia.
Mbona anajitahidi sana.
Anajitahidi ila atakuharibia.
Aya, nyie mna yenu.
Huyu ameona tu hivyo, anajua kwamba sauti ameshindwa.
Niamini mimi. Leo tu alienda kwenye studio ya kurekodi kule na akafukuzwa.
Utamkimbia hapa eh?
Aliingiza vesi mbili akafukuzwa.
Eh? Mimi mwalimu, tamfundisha.
Kweli. Ndio, tataka kufunzwa na nitaenda Zanzibar. Huko huko ninywe urojo nipate sauti nyororo. Huu wimbo tayari una video, Siti?
Tayari nimekuja kwa sababu ya kulaunch video. Ya video tayari.
Aha, wow.
Sasa Siti, wakati unazungumza kwamba umeamua kuja kibongo flava, bongo flava kidogo kwa mbali, sio sana, ukataja pia ishu ya mavazi kwamba sasa hivi design fulani iko hivyo, yani nyimbo za bongo flava zina mavazi yake, tunajua dada zetu namna ambavyo wanavaa.
Hamna, sio mavazi yake, sisi wenyewe tumejiamulia tu.
Sisi tumejiamulia. Sio kwamba ndio nyimbo za ki-Gen Z, kwa hiyo inabidi uvae ki-Gen Z.
Utaniambia Bongo Flava ndo mapiano, ndo uwezi mpaka ufanya mapiano ili uwe mwimbaji wa Bongo Flava? Hapana. Ni sisi wenyewe tumekuja tumejiamulia hivyo basi, lakini sio kweli. Yaani sio kweli, na lazima tuwape inspiration sababu sasa hivi hata wazee, jamii inaona kwamba ukiwa mziki sawa unafanya unapata pesa, lakini huwezi kuja kupata pesa mpaka ukae uchi. Kwa hiyo wazee wengi wanawastopisha watoto wao. Wakati siku ile hata huko Ulaya kuna waimbaji tofauti tofauti, na walikuwepo pia kina Celine Dion ambao walikuwa wavae uchi na walikuwa wana make money na waliacha hiyo legacy. Kwa hiyo sio lazima kwamba mpaka uweke kitovu wazi ndio uwe mwimbaji mzuri wa Bongo Flava. Hapana, tunaaminisha hivyo wakati sio kweli.
Sawa sawa.
Ase, mi nimependa kuja na hiyo approach kwa sababu ni nzuri na itasaidia kizazi hiki kilichopo hivi sasa na cha baadaye. Wewe umekuwa ni msanii ambaye huvai kama wasanii wengi naweza kusema ambavyo wanavaa kutokana na namna ambavyo unajistiri. Unapata changamoto yoyote kwenye kuuza mziki wako kutokana na aina ya uvaaji kwa sababu watu hawaoni vile walivyozoea?
Jamani, vocal, kitu unachokifanya na vocal. Yani mimi saa nyingine husema wanavovaa vile labda unajua sometimes ukaona anafanya vile kwa sababu pengine hamna vocal. Inabidi juu ya jukwaa acheze sana kwa sababu hamna kitu. Unajua kila mtu anaangalia strength yake iko wapi. Ushafahamu? Kwa hiyo mwingine unakuta anavaa vile kwa sababu imeonekana hana utofauti, hana jipya. Kwa hiyo hapa inabidi tuungeunge, tumeona eh? Mimi ninacholia ni kwamba kwa nini ni kibongo bongo, kwa nini kitanzania? We don't want to think out of the box. Yani imefika kwenye point tukiwa tunataka tukapokee magrami, jamani tusiogope wabongo, tufikirie out of the box. Shaona eh? Kwenye hii industry inawezekana chochote kile, na ukapata fan base yako na ukapeleka mziki fulani hivi kwa watu fulani na ukaeleweka. Kwa hiyo tuondoshe hiyo, tufikirie out of the box ili tuweze kufika mbali sana.
Kabisa.
Mimi napata shida nikienda kwenye mastudio da. Kila studio nakwenda, unajua Siti, hii nyimbo yako hapa mpaka fanyie mixing fulani hapa. Unajua hii nyimbo yako mpaka hapa tutie gitaa hapo, unaona ma studio na kila studio unakwenda. Kwa nini? Viko vyombo vizuri, wapigaji wazuri, kwa nini? Inakuwa lazima. Kwa hiyo tumeganda alafu tunajiona. Unajua mtu aliotoka nje ukirudi unaona kwamba watu kuna akili zimeganda, alafu tunajiona tunajua kuliko, kumbe akili zimeganda tayari. Which is not true.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.